Kama unakumbuka kuna story nishakuletea hapa katikati kuhusiana na Harmonize bwana kuwa ni mmoja wa wasanii ambao ni wabunifu sana katika swala la mavazi. Linapokuja swala la kuvaa na swala la kuwa mbunifu wa mavazi, basi Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wana create vitu vingi sana. Kama unakumbuka Harmonize ashakubuni bwana koti la misumari na vijiko, pia akaja kabuni kitu kingine. Right now bwana amebuni vazi la sketi. Umeona? Vazi la sketi na pia ametoboa pua kwa namna moja ama nyingine, na pia ana tattoo mpaka usoni. Asa angalia jinsi gani anazidi kuwa creativity katika ubunifu wake wa mavazi kwa namna moja ama nyingine. Asa mimi nakusogezea hii hapa ambayo wewe unastahili kuipata ndani ya Bongo Trend na sio mahali pengine. Harmonize bwana ameamua kutuweka wazi kabisa kwamba right now yeye bwana ni official, umeona, ni official designer yani wa mavazi, kwamba anafanya ubunifu wa mavazi kwa namna moja ama nyingine, na kama kuna mtu anataka kuingia naye mkataba basi yuko tayari kufanya hivyo. Umeona? Sasa watu wengi mtandaoni bwana walimsemea mabaya, wengine wakamtukana, wengine wakamsema mambo mengi ambayo sio mazuri. Mmoja wa watu ambao wamemkingia kifua Harmonize katika swala hilo bwana ni bibi Zari the Boss Lady kutoka South Africa, ambaye ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Amemkingia kifua Harmonize na kusema kwamba mambo mnamfanyia Harmonize right now sio mazuri. Mbona mnajaribu kumshusha kimziki kwa sababu gani? Kuvaa sketi, kutoboa pua, mbona wasanii wengine wa nje wanafanya vitu vingi tofauti na hivi? Kuvaa sketi na kusuka kipi bora? Si bora mtu usuke, si bora mtu uvae sketi tofauti na kusuka. Umeona? Zari alimtetea Harmonize kwa design hiyo, na sio mara ya kwanza Zari kumtetea Harmonize. Hii itakuwa ni mara ya pili ama ya tatu kwa Zari kumwekea kifua Harmonize, kwa maana ni watu wa karibu ambao walishibana kwa muda mrefu kupitia Diamond Platnumz ambaye yeye ndo alikutanisha kama ni mtu na shemeji yake. Umeona? Sasa kama Bongo Trend tukaamua tukuletee kitu kama hichi hapa, tukuoneshe kwamba kuna watu ambao wanapenda mafanikio ya watu kwa design moja ama nyingine. Umeona? Na kushauri tu usiache kufuatilia saa YouTube channel yetu Bongo Trend, huo kwanza kupata video zote zinazoendelea. Pia usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe ili uzidi kuenjoy bwana moment zote na sisi hapa bwana. Oya we, baki na sisi, usiende popote bwana.